Kikao kile cha NEC utaona wadau wengi tulikuwa tumezungumzia kuwa na mashaka na wasiwasi juu ya mwenendo wa hili gonjwa, na ndio maana tulitoa rai kwamba tuliomba hata uboreshaji wa awamu ya pili ya daftari la wapiga kura ingekuwa vizuri kama ungeahirishwa, na matokeo yake tukawa tumeonyesha kujenga imani na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mchakato wa awali uliofanyika. Na utakumbuka kwamba uandikishaji wa daftari kwa awamu ya kwanza ulihusisha tume na wadau, maana vyama viliweka mawakala. Kwa hiyo utaona kwamba walioandikwa ni wale ambao walithibitishwa na mawakala pia kwenye vituo. Sasa kwa nini tulisema vile? Tulikuwa tuna hofu ya gonjwa hili, kwa sababu hakuna mtu anayewasiliana na Mungu kwamba litaisha lini ama litaongezeka kwa kiasi gani. Lakini tume wenyewe mpaka sasa wanaendelea kusisitiza kwamba uchaguzi utakuwepo, na wanasisitiza kwamba daftari la wapiga kura litaboreshwa kwa awamu ya pili, na Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli amezungumza, uchaguzi utakuwepo, utakuwa huru na haki. Sasa haya ni mambo ya kisheria, lakini kama tulivyoonyesha dhamira yetu ya kule mwanzo, haitakuwa dhambi kama ikifika wakati hali imekuwa tofauti na jinsi ambavyo ilivyo sasa. Maana utaona wagonjwa sasa wanaongezeka, walio karantini wanaongezeka, na bado wanaendelea kufanyia utafiti au uchunguzi. Sasa ikifika tukaona kwamba hali imekuwa sio nzuri, na swala la uchaguzi linahusu mkusanyiko wa watu. Sasa tufikie sehemu tuwape haki ya watu wa kuishi. Sote tuwe wazalendo, tuwe wazalendo kwa taifa, tuwe wazalendo kwa Watanzania kwa ujumla wake. Sioni kama kutakuwa kuna ubaya wa uchaguzi kusogezwa kama hili janga litakuwa limekuwa. Na nadhani serikali inaweza kuliangalia kwa macho mawili, kwa sababu serikali ipo kuongoza watu. Sasa kama watu wataisha kwa wagonjwa, hakuna maana ya uwepo wa serikali. Kwa hivyo tutakuwa nadhani na kikao cha vyama vyetu vile 13 kujadili mwenendo wa uboreshaji wa daftari, lakini pia na kuelekea uchaguzi mkuu. Lakini kwa maoni ya awali ambayo yalionyeshwa hata na wadau kwenye kikao kile, ni kama sote tulikuwa tunaonekana tuwe tuko makini sana ili gonjwa, na tulikuwa tuna utayari ikibidi hata uchaguzi usogezwe ikiwa tu hali itakuwa imekuwa mbaya zaidi. Tume ya uchaguzi ipo kwa mujibu wa sheria, na wao wanasimamia sheria, na sheria inawaongoza kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hivyo na swala la uahirishwaji ni mchakato. Nadhani tume bado wanaona kwamba tume ni serikali, unajua. Bila shaka labda serikali inaona ina njia ambazo inaweza kuzitumia kupambana na ili gonjwa likaisha kabla ya kwenda kwenye uchaguzi. Lakini tume pia inaongozwa na binadamu, pamoja na kwamba iko kwa mujibu wa sheria. Pamoja na msisitizo wa haya mazoezi mawili yote kufanyika, ikiwemo la uboreshaji pamoja na kwenda kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba 25, lakini nadhani na wao kama sisi wadau tunawashauri waweke akiba ya maneno. Ikiwa tutaona hali imekuwa si nzuri, basi haki ya kuishi iangaliwe kwa macho mawili, uchaguzi usogezwe mbele. Nimpongeze waziri husika, hafichi taarifa, amekuwa akitoa taarifa kila siku, kila saa na kila dakika. Na maana ya kutoa taarifa maana yake anatupa taarifa ya yale yanayojiri. Lakini sisi kama wadau wa vyama vya siasa ambao tunaongoza watu, tunapaswa kuungana na serikali kwa kipindi hiki, na sisi tuendelee kusisitiza utoaji wa hiyo elimu ambayo inatoa serikali tuifikishe kwa wanachama wetu na wananchi wote kwa ujumla, ili kujikinga na janga hili. Utakuwa shahidi, umeona na mimi nilikuwa nanawa hapo nje, na kunawa maana yake ni kutekeleza hiyo. Tena nikawa nakutania kwamba nyama wanakula China, tunanawa sisi, lakini ni utani tu, lakini tunanawa kwa maana kwamba na kujikinga, kuepusha mikusanyiko, mibanano isiyokuwa na lazima, Na ndio maana sisi hata kwa mfano kwenye chama chetu sisi tumesema hata mikutano ile ambayo si ya lazima, mikusanyiko ambayo sio ya lazima isifanyike kwa kipindi hiki, kwa sababu bado tunaamini kwamba chama chochote kile kipo kinapambana kushika dola, lakini kinahitaji kushika dola kukiwa kina wananchi wenye afya tele. Sasa ukamuona mwanasiasa yoyote anajaribu kupingana na hili na kusisitiza mkusanyiko wa watu, lazima tuwe na mashaka naye kwamba tunaweza hata kuhoji huyu jamani raia kweli wa nchi hii? Sababu kama atakuwa ni raia wa nchi lazima awe na mapenzi na wananchi wake. Kimsingi, kuelekea kupambana na ongezeko au kuzuia kuongezeka kwa gonjwa hili, serikali inapaswa kugharamia kwa kweli, kuanzia sanitizer kwa wananchi, sawa, na maski pia zitolewe kwa wananchi, iwe ni sehemu ya zoezi la serikali. Utakumbuka kwamba wakati tulipokuwa tuna janga kubwa la mbu, serikali iligawa vyandarua nchi nzima, sawa. Sasa na hili nalo ni sehemu ya janga kama lilivyokuwa janga, na hili ni baya zaidi kuliko hata lile la mbu, sawa. Kwa hiyo tunaishauri serikali ione umuhimu, kwa sababu si watu wote ambao wanamudu kununua sanitizer. Kwa mfano sasa hivi sanitizer zimefika 6,000 mpaka shilingi 10,000, lakini kuna mtu anafanya kazi kwenye godown la kampuni fulani analipwa shilingi 5,000 au shilingi 6,000. Kwa hiyo hawezi kwenda kununua sanitizer kwa sababu ya kipato chake. Sasa kama serikali itatoa tena ikaweka na lebo kabisa kwamba isiuzwe, ni bure, sawa, na zikagawiwa kupitia serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, wananchi wakaweza kupata na kujikinga, ingekuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo tunaiomba serikali itafakari kwa makini zaidi ili jambo hilo lifanyike. Na utakumbuka hata siku tulipokuwa tunazungumza sisi kwenye kikao cha tume, tulisema kwamba ikibidi serikali fedha ambazo wamezitenga kwa ajili ya uboreshaji wa awamu ya pili basi zipelekwe kwenye kupambana na hili gonjwa, waziondoe kule wazilete hizo fedha, alafu serikali zielekeze ziende kwenye ununuzi au uandaaji wa hivyo vidhibiti vya gonjwa la corona.